Taarifa tulizonazo kutoka mkoani Arusha ni kuhusiana na kifo ambacho kimetokea Disemba 29, 2021 cha mama mmoja aliyefahamika kwa jina la Janerose Dewas mwenye umri wa miaka 66, mkazi wa Njiro, ambapo amefariki dunia ndani ya nyumba yake huku mwili wake ukiwa na majeraha. Taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari kupitia kwa kamanda wa polisi mkoani Arusha Justin Masejo imebainika kuwa marehemu alipigwa na kitu chenye ncha kali kwenye paji la uso upande wa kushoto, kitendo kilichopelekea kupoteza uhai wake.
Majira ya saa 2 za asubuhi katika maeneo ya Njiro Block D, Janerose Dewas mwenye umri wa miaka 66, huyu ni mkazi wa Njiro, alikutwa amefariki dunia ndani ya nyumba yake huko maeneo ya Njiro Block D katika halmashauri ya jiji la Arusha, huku mwili wake ukiwa na majeraha. Aidha, imebainika kuwa marehemu amepigwa na kitu chenye ncha kali kwenye paji la uso upande wa kushoto, kitendo kilichopelekea kupoteza damu na kusababisha kupoteza uhai wake. Taarifa za awali zimebaini kuwa marehemu alikuwa akiishi nyumba moja pamoja na mtumishi wa kazi za ndani aliyefahamika kwa jina moja la Boniface, ambaye alianza kazi wiki moja iliyopita na kutoweka muda mfupi kabla ya kugundulika tukio hili. Jeshi la Polisi mkoani Arusha linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo ikiwa ni pamoja na kumsaka kijana huyo. Nitoe wito kwa wakazi wa mkoa wa Arusha kuwa makini na kufuatilia mienendo ya wasaidizi wa kazi za ndani pindi wanapowachukua ili kuepusha madhara makubwa yanayoweza kujitokeza katika familia. Pia niwaombe wazazi kufuatilia mienendo ya ndugu na jamaa wanaoishi nao, na kama kuna viashiria vyovyote vya kutia mashaka waripoti katika vituo vya polisi ili kuepusha madhara makubwa.